Mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Tulia Ackson, leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 amehitimisha kampeni zake katika kata ya Iziwa jijini Mbeya na kuwataka wakazi wa kata hiyo kuweza kumpa kura za kutosha ifikapo Oktoba 28 mwezi huu, ambapo amewaahidi mambo kemkem ikiwemo swala zima la mbolea kwenye kilimo pamoja na masuala ya maji, umeme na kadhalika.
CCM itafanya nini kwenye eneo la kilimo? Na mimi ninayeomba kura mbele zako nitazungumza habari za kilimo Iziwa, kwa sababu changamoto ninazifahamu. Si tunashinda wote huku hapa na pale, tunaongea hapa na pale, au vipi? CCM oye! Sasa wacha niwasomee kidogo, maana nimeongea mengi, watu wanaanza hicho kitabu tumo kweli au hatumo? Sasa ngoja niwasomee kidogo habari za kilimo. Nitasomea ukurasa wa 39. Nimemsikia kijana mmoja anasema soma mama. Ngoja nisome. Nasema hivi: kuongeza usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa gharama nafuu, ikiwa ni pamoja na mbegu bora, mbolea, viuatilifu na zana bora za kilimo, kwa kuongeza upatikanaji wa mbolea kutoka tani 586,000 mwaka 2019 2020 hadi tani 800,000 mwaka 2020 2025. CCM oye! Sisi Iziwa ni wakulima, tunalima viazi, tunalima njegere, tunalima mahindi. Tunatamani sisi kama Chama cha Mapinduzi, kilimo chako, nguvu zile unazotumia kiwe ni kilimo chenye tija, upate soko zuri kwa ajili ya mazao, lakini pia wakati unapolima upate ushauri ili mazao yawe mengi na yenye afya, na utakapofanya biashara tunataka upate maendeleo. Hapa nitazungumza habari za umeme hivi punde. Tunatamani kila mtu nyumbani kwake nyumba iwe nzuri. Haiwezi kuwa nzuri kama kipato chake hakiko vizuri, na yeye ni mkulima. Tunatamani mkulima anapolima apate pembejeo zilizo bora, apate ushauri ili kilimo chake kiwe na tija, lakini pia apate soko zuri la mazao, auze kwa bei inayotakiwa. Anayeweza kuyafanya hayo ni CCM. Na ukisema CCM ni viongozi ambao leo tunaomba kura kwako. Umchague mbunge wa Chama cha Mapinduzi, umchague rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili tukamkumbushe haya kwamba mkataba wetu huu na wananchi tulisema pembejeo zitapatikana, zipatikane. Tulisema mbolea itakuwa bei rahisi, iwe bei rahisi. Hayo ndugu zangu wanaiziwa, mimi hapa ni rahisi sana kuniuliza ukishanipa kura, si tutaonana, si tunashinda wote. Utasema mheshimiwa, leo hapa umekuja msibani, lakini siku ile pale ulisema mbolea itashuka bei, mbona mbolea imepanda bei? Nitasema imepanda, imekuwa shilingi ngapi? Subiri, naenda nalo bungeni, waziri wa kilimo kule anatoa majibu. CCM oye! CCM oye! Lakini nieleze pia kuhusu maji hapa kwetu Iziwa. Tunashukuru serikali ilileta mradi hapa wa zaidi ya milioni 300 wa maji. Nafahamu changamoto iliyoko hapa ziko na sehemu nyingine, maji yameshafika, lakini hayawezi kwenda kila nyumba ya mtu kwa sababu kuna ile unasema mita 400, kwa hiyo huwezi tena yale maji kuyachukua nyumbani. Lakini pamoja na hayo, Iziwa ni sehemu ya jiji. CCM oye! Tunatamani maji yafike kwa kila mtu. Sasa acha niseme, hata huo mradi ulioletwa hapa wayo matenki, mabanio na mabomba, nani aliyeleta hayo maji hapa Iziwa jamani?
Fursa. Mheshimiwa Waziri alipokuja Mbeya, jiji la Mbeya, alitoa ahadi kwa kata ya Nsalaga na kata ya Iduda kwamba wananchi wa maeneo haya watawekewa umeme kwa shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kata zingine za jiji la Mbeya ambazo pia hazina umeme na ningependa kusikia msimamo wa serikali kuhusu bei ya umeme kwenye kata hizi. Na kata hizi ni kata ya Itende, kata ya Iziwa, kata ya Nsoho, kata ya Iwambi, kata ya Mwasanga, kata ya Itezi, Mwansekwa, Nsalaga, Iduda na kata ya Itagano. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kweli nitembelea Mbeya mjini na maeneo mengine, na katika maeneo ambayo nitembelea nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya mbunge na wabunge wengine wa Mbeya kwa kufuatilia ipasavyo sana katika kupeleka umeme katika vijiji vya Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, nilipotembelea Mbeya mjini, kwanza Mheshimiwa Spika aliomba maeneo 7 yapelekewe umeme, likiwemo eneo la Kitunda, Msaraga na maeneo mengine yote ameshapelekewa umeme. Nakupongeza Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ameendelea kuomba maeneo mengine 14 katika jiji la Mbeya ili nao yapelekewe umeme kwa shilingi 27,000. Tumeanza kuyapelekea kuanzia mwezi huu, kanda zote za Nsalaga mpaka Lelini zitapelekewa umeme wa 27,000. Nakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika.
CCM oye! Kama hapa Iduda tunawekewa umeme wa 27,000, aliyeleta huo umeme ni Tulia kwa kupeleka hoja bungeni. Na ni muhimu uchague Tulia anayetulia bungeni, kwa sababu umemsikia waziri akisema kwa niaba ya mbunge na wabunge wengine. Huyo mbunge alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati Tulia na kuombea umeme mwana Iduda? Anakuja hapa eti umeme umekuja. Jamani, vijiji viko vingi nchi hii. Mbona uletwe hapa kwetu Iduda? Lazima kuna mtu ametuombea na aliyetuombea ni Tulia.
Nileteeni Tulia,
Safari hii
nileteeni Tulia, moyo wangu utatulia ndugu zangu.
CCM oye!